So dakta, Waswahili wanasema pema ni pema, sijapopema ukipema si pema tena. Givens.
Naam, na basi tumepema mtazamaji wetu, labda uko sebuleni ama pahali popote pale, lakini tupo tayari kukujuza yanayojiri katika meza yetu ya Kambi TV.
Lakini kwanza kabisa tuanze na vidokezo.
Hisia kinzani miongoni mwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi baada ya shule kutoa mwongozo mpya kuhusu mavazi. Wanafunzi katika chuo kikuu wazidi kuhudhuria hafla ya mafunzo ya afya ya kiakili. Matayarisho ya sherehe za kitamaduni zaandaliwa chuoni Moi.
Naam, karibu. Jina langu ni Givens Chanzu.
Nami vile vile naitwa George Mwandoro.
Wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi wamepokea ujumbe wa mabadiliko ya mitindo ya kimavazi kwa hisia kinzani.
Hii ni baada ya memo iliyotolewa tarehe 6 mwezi huu ikielezea kuhusu mavazi yasiyoruhusiwa shuleni.
I support the idea that the dressing code is not well presentable to the institution, but still I feel it should not have just come to halt here because the comrades do not have money to purchasing other attires right now.
When the university reviews the dress code of students, it enhances the cultivation of professionalism and academic excellence among the student fraternity.
We are in an educational institution, and when we leave here, we shall be going to pursue our professions. Therefore, I feel that dressing, you should dress in a professional way so that when you get to the companies or the places where you're going to work, people are going to see you as someone who is outstanding and able to pursue the job.
First, I would want to say that I'm supporting that very much because there's this norm of students putting on clothes that are not professional, clothes that are not respective.
I would like to support the school concerning the issue on how students should be dressing in school. How we dress in school determines how we will be portraying ourselves outside there.
Idadi kubwa ya wanafunzi wanazidi kujitokeza katika chuo kikuu cha Moi ili kuhudhuria hafla ya mafunzo ya afya ya kiakili.
Hafla hii iling'oa nanga tarehe 8 mwezi huu ikilenga kuelimisha wanafunzi katika chuo hicho jinsi ya kutunza afya yao ya kiakili.
Na kupitia mazungumzo na wanafunzi, hii hapa ndio taarifa tuliyokuandalia.
He has not changed. He was a lecturer around 1990, 1998, 91, 92,
Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba jamii tofauti katika chuo kikuu cha Moi zinazidi kujiandaa ili kushiriki katika mashindano ya sherehe za utamaduni.
Sherehe hizi zinatarajiwa kung'oa nanga mwezi Machi, huku jamii nyingi zikitarajia kuibuka washindi.
Sisi kama Wamasai tuko ready, tumeanza pa kuperform, tunaanza practice, ndio tunaanza saa hii na tunajaribia kama namba mzuri, number 1, number 2.
We are the Kalenjin and stroke Kipsigis culture. We are here, we are practicing, we are really excited about this cultural week. We want to urge everyone to be psyched up, to have the energy. It's that time of the year we have to showcase our culture.
Hao tunaona mbele yenu ni Pokot students hapa Moi University. Tuko preparation ya culture. Tunaaja Pokot wengine wenye hawajafika leo, tufike hii preparation, tu prepare kabisa and hii kitu tuko hopeful kabisa, hii kitu ni yetu.
Time round we are on our preparation and we invited members of the community to join us so that we can able to compete favorably during that time of our cultural day. And we thank every person that will join us so that we can make this move perfect. So this is how we are moving. So far we are progressing well and we hope we're gonna win and make this move victorious. That is all. Thank you.
Naam, George, jamii yenu ni ipi na mmejipanga vipi katika sherehe hizi za kitamaduni?
Naam, swali zuri sana. Jamii yetu ni Mijikenda na kwa hakika tumejipanga vyema kabisa, kwani Waswahili wanasema usipojipanga utapangwa.
Aha, naam, tunatarajia jamii zote zitashindana vilivyo na atakayeibuka mshindi basi tutakubali.
Na siku zote Waswahili wanasema kuna marefu asiokuwa na ncha, nasi hatuna budi kutia kikomo.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Jina langu ni Givens Chanzu.
Nami naitwa George Mwandoro. Kwa heri.